Nguvu, nguvu.
Nguvu ya ajabu damu.
Kwa Yesu imo nguvu, msalabani mwa Yesu.
Nguvu ya ajabu Oh, imo nguvu.
Nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Oh, imo nguvu.
Nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Haleluya, imo nguvu.
Nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Haleluya, imo njia.
Njia, njia ya ajabu damni mwa Yesu.
Oh, imo
Imo njia, njia, njia ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Haleluya, imo njia.
Njia, njia ya ajabu damni mwa Yesu.
Oh, Haleluya, imo njia.
Imo njia, njia, njia ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Haleluya, umo uwezo.
Uwezo, uwezo ajabu damni mwa Yesu.
Oh, Oh, umo
Uwezo, uwezo, uwezo ajabu msalabani mwa Yesu.
Haleluya, umo uwezo.
Uwezo, uwezo ajabu damni mwa Yesu. Uwezo, uwezo, uwezo ajabu msalabani mwa Yesu.
Oh, wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
Piga makofi, piga makofi.
Wataka kushinda ile imo nguvu ya ajabu.
Oh, wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
Oh, wataka
Wataka kushinda ile imo nguvu ya ajabu.
Haleluya, wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
Oh, wataka
Wataka kushinda ile
imo nguvu Oh, sasa tegemea.
ya ajabu. Tegemea damu ya Yesu
Uondoa Wewe tegemea.
makosa. Tegemea damu ya Yesu, ndiye kiongozi.
Yeye Haleluya, tegemea.
Tegemea damu ya Yesu
Uondoa Oh, tegemea.
makosa. Damu ya Yesu, kiongozi.
Yeye ndiye Oh, tegemea.
Tegemea damu ya Yesu
Oh, makosa. Oh, tegemea.
Damu ya Yesu, kiongozi.
Yeye ndiye Oh, sasa furahia.
Furahia damu ya Yesu ondoa makosa.
Oh, Oh, furahia.
Damu ya Yesu, kiongozi.
Yeye ndiye Oh, wewe furahia.
Furahia damu ya Yesu
Uondoa makosa. Oh, furahia.
Damu ya Yesu, kiongozi.
Yeye ndiye Oh, kweli damu. Oh, kweli damu. Oh, damu ya Yesu. Oh, safisha.
Kabisa.
Oh, kweli damu.
Ya Yesu,
Oh, damu
ya Yesu,
Mungu.
The sin is enmity to God.
Maana nyumbani wa baba na mama huagiziki, wafanya ukitaka wewe mwenyewe, washughulika ukitaka wewe mwenyewe.
Because in the house of your father and mother, you can't be commanded. You do whatever you want. You do things when you want.
Ni maisha umeishi kwayo na ndivyo ulivyoishi.
It's a life you've lived in, and that's how you lived.
Unajenga kesho yako uhadui na Mungu,
You're building a future that's an enmity to God.
na uliishi ukijenga uhadui na Mungu.
And you lived constructing and making an enmity.
Unaenda mpango ya kando, ulikuwa college watoa hata mimba, baba na mama hajui.
You are going into fidelity. You are going to abort even in college, and your parents are not aware.
Leo ni tabu zimekujia, umeavya mimba, leo wataka uzazi, umeolewa.
Today problems have come. You have aborted. Today you are married.
Mungu anakuuliza wale ulioavya walikuwa si watoto?
God is asking what you aborted were not children.
Paka umwambie Bwana, nimekuwa adui kwako Bwana.
It's until you tell the Lord that you're an enemy.
Umwambie Bwana, mimi ni muuaji, nimeua roho nyingi.
You say that you're a murderer. I have murdered a lot of souls.
Unayoyaomba yanastahili watoto.
Whatever you are praying that you deserve to have children, you're an enemy to God.
Wewe ni adui, hu mwana tena. Kuavya mimba ni dhambi kubwa.
Abortion is a very great sin.
Kula madawa utoe mimba ni uuaji.
For you to take some medication to abort, today you want to have children, you have not been able to repent your sins.
Leo umeolewa, wataka uzazi, hujajutia dhambi zako zile. Watakaje ya wana?
How do you want to have children?
Mwambie Bwana Yesu, nimeishi uadui na wewe miaka mingi, tangu ujana, tangu usichana.
Tell the Lord, I have lived as an enemy since I was a girl or a boy.
Yaweza kuwa hata uliokoka, leo unaishi uadui na Mungu na Bwana Yesu, maana uko humu unafanya yaliyo kinyume, unafanya yaliyo kinyume, kinyume na maongozi ya kanisa.
You were even saved. Today you are an enemy to God and the Lord Jesus, because you are doing here contrary, and you do what's contrary, contrary to the teachings of the church.
Kesho utamuita nani?
Tomorrow, whom are you going to call?
Mwambie Bwana, nimekuwa adui wako, ndio maana leo sifufuki na tabu nyingi.
Tell the Lord, I've been your enemy. That's why I'm not resurrecting today. I have a lot of problems.
Nataka maendeleo, nataka amani maishani mwangu.
I want some progress. I want peace in my life.
Unisamehe, nimeishi maisha ya uhadui.
Forgive me, I've lived a life of enmity.
Tena unijalie imani kwako, nijapochelewa mema, nijapochelewa amani, nisiwe mtu wa kukata tamaa, niwe na imani kama ya Martha na Mariamu ndugu moja, kukuamini wewe, haijalishi ulichelewa kwenda kuwaponya.
And enable me to have faith in you. Even though I'm late in having good, I'm late in having peace. I shouldn't be despairing. I have faith. As Martha and Mary, who had believed in you, it doesn't matter how you got late.
Mwambie Bwana, nisamehe, mimi ni mtu wa shaka, ni adui tena ni mtu wa shaka.
Tell the Lord to forgive you. I'm one who has doubts. I'm an enemy and I have doubts.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umeleta neno hili, umeona watu wako Bwana wana imani kwako, lakini wameishi maisha ya uadui kwako tangu ujana wao. Hata hivyo kanisani wamerudia dhambi, wamerudia dhambi ndani ya miji yao, mtu na mkewe wamerudi, ni vita, hawana kupatana, ni uchungu. Na wewe ulisema tupendane, tena shida zikija wanakuita wewe Bwana, tena wanakutenda dhambi kukata tamaa. Samehe kila anayekujia mchana wa leo, ukamsamehe kuishi maisha ya uadui kwako wewe Bwana Yesu. Ulifufua Lazaro, maana alikuwa rafiki yako, akitenda unayomwamuru. Ukaponya uadui ulio ndani, dada yule, ndugu yule, kijana yule, msichana yule aliye hapa. Uadui kutotii wazazi, uadui kwenda kwa zinaa, uadui chuki na uchungu, uadui, uongo, wizi. Samehe watu wako walio hapa, walio nje, tena uwajalie imani. Kuchelewa mema si kitu, hata wajapochelewa mema waendelee kutenda mapenzi yako, waendelee kukuamini wewe, waendelee kukuongoja wewe, waendelee kutazama wewe, waendelee kutumaini wewe. Imani iliyokuwa ndani ya Martha na Mariamu ndugu yetu, ndugu yake. Ungekuwa hapa Bwana, ndugu yetu angalikufa. Walimuita hakuja. Bwana, wewe ukiombewa wakata tamaa, mwambie Bwana, nimejua dhambi yangu ni mtu wa kukata tamaa. Wahubiri huoni kitu tena, maana waliomba hujapata. Uendelee kuona Mungu yuko. Mimi ndimi sijapata, lakini wao wana Mungu wanasikiwa. Na unisamehe, nimekuwa adui. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Kila mmoja kwa kinywa chako unajua ni mahali gani umekuwa adui wa Mungu.
Everyone.
Kwa mkeo umekuwa adui, hata mke anashangaa, mbona ndugu ananitamkia haya, mbona dada ananitamkia haya? Maneno ambayo hayafai yatoe kinywani mwako. Baba, samehe watu wako walio hapa, walio nje, tuombe pamoja popote pale ulipo katika dunia. Bwana atakusamehe uadui ulio nao kwa Mungu na akujalie imani kama iliyokuwa ndani ya Martha. Usichoke kuomba, haijalishi shida ikoje.
Baba, ni asante na kushukuru. Mungu wa mwanzilishi, umeona watu wako wanaishi kwa maadui kwako Bwana, wanaishi na chuki, kuwazia majirani mabaya, wanaficha uovu huo huku wakidai mema. Wanaishi chuki na wake zao na waume zao na wazazi wao, shuleni, makoleji, wanafanya maovu, lakini mabaya yakija wanakukimbilia wewe Bwana. Samehe kila anayekujia. Hatuwezi wenyewe, Kristo Yesu ndiwe utuwezeshaye kufanya mapenzi yako Bwana. Ukampe kila mmoja uwezo wa kuwa rafiki, uwezo wa kutenda mapenzi yako, uwezo wa kutenda mapenzi yako, uwezo wa kutenda mapenzi yako. Umjalie kila mmoja Baba uwezo wa kuwa rafiki, uwezo wa kutenda mapenzi yako, maana ulituita tuwe watakatifu. Umjalie kila mmoja uwezo huo, kijana kwa msichana, uwezo wa kuheshimu wazazi, uwezo mashuleni, uwezo mabiasharani, na imani kama iliyokuwa ndani ya Martha na Mariamu. Walimuita Yesu.